Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na bila tatizo, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 7 mwezi ni wa Oktoba mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia kama kawaida Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo unaendelea kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa ambalo linakabiliana vikali na makundi yanayomiliki silaha, japokuwa pia nayo ina makundi wanaojiunga pamoja ili wapigane na kundi la Twirwaneho M23 na CLP ya Bwana Thomas Lubanga. Bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huku Ituri ambapo kumeripotiwa mapambano makali zaidi, ambapo jeshi la CLP ya Thomas Lubanga limeweza kushambulia jeshi la taifa huku maeneo ya Ituli yanayojulikana kama Gasenyi kwenye kilomita 55 ukitoka mji wa Bunia. Mapambano hayo yameripotiwa mnamo jana tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Ni mapambano makali zaidi ambapo baada ya kundi hili la CLP linaloongozwa na aliyekuwa mwanajeshi wa FARDC Thomas Lubanga kwenye jeshi la taifa limesababisha FARDC kujibu shambulizo hilo na hasira kubwa, ambapo wametumia ndege za aina ya helikopta kwa kuwashambulia waasi hawa wa Thomas Lubanga. FARDC imeweza kujibu kwa hasira kubwa na kutumia silaha nzito na ndege na nguvu zaidi ya jeshi la CLP ya Thomas Lubanga. Ni mapambano ambayo yamesababisha jeshi la taifa kuwapiga na kuwavurusha na kuwarudisha nyuma zaidi waasi hawa wa CLP wanaoongozwa na Thomas Lubanga. Habari tunazo kutoka huku Ituri zinahakikisha ya kwamba, zinasema ya kwamba FARDC imeweza kuwapiga kundi la CLP na kuwarudisha nyuma baada ya kuwapiga vikali na kutumia ndege ili waweze kuwakosoa hawa waasi wa CPLC. Habari zingine tukirudi huku Sud Kivu zinasema ya kwamba tutaelekea kwenye milima mirefu na mifupi, Haut Plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira, ambapo kunapatikana wanajeshi wengi wa Twirwaneho pamoja na M23. Pia katika milima hiyo ya Haut Plateau kunapatikana jeshi la taifa wengi, wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FDLR nao wanapatikana kwenye misitu na milima hiyo. Dalili ya kwamba mambo makali yanaweza kuibuka muda wowote huku Haut Plateau, Minembwe, Fizi, Uvira, ambapo wanajeshi wengi wa makundi haya ambayo nimetaja, Twirwaneho, Gumino na M23, pia jeshi la taifa, jeshi la Burundi na jeshi la FDLR, wote wanajeshi wengi wanapatikana kwenye milima hiyo. Dalili ya kwamba kunaweza kuripotiwa mapambano wakati wowote. Lakini katika mji ama santre ya Minembwe kumeweza kuripotiwa usalama, hakuna mapambano yaliyoripotiwa jana. Lulenge wanauoga mwingi, hata huko Kilembwe wanauoga mwingi, ambapo katika audio ambazo tulizozisikiza raia wako huko Lulenge wanashuhudia na Kilembwe ya kwamba kundi la M23 limeweza kuwasili huko, na ambapo wametangaza jana wameweza kupatana F wa Zalendo pamoja na kundi hili la M23 na kupigana, ambapo habari zinasema ya kwamba hata wameweza kuwateka wanajeshi wa M23 wawili. Hayo yote yanaonyesha kwamba kuna mpango mkali wa vita ambaye inapangwa katika milima ya Haut Plateau. Tukielekea huku Rugezi, Kahwela, Mukoko, Mikenke kumeweza kuripotiwa usalama kwa kuwa tangu jana hakuna mapambano yaliyoripotiwa maeneo haya. Na kabla niendelee na habari zetu nikikupeleka Uvira, acha nikuombe kama we ni mgeni ama mara yako ya kwanza kujiunga nasi uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe na uwezo wa kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni hiyo, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. La muhimu zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe na uwezo wa kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukibonyeza button hili la alama la kengele, basi utaweza kupata notification wakati wowote tunapotangaza habari ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambayo imeingia. Anayejulikana kwa jina la Jenerali Igwe hapa Uvira, ambapo ni kiongozi wa Wazalendo, ameweza kusema ya kwamba wanao uwezo na wanao mpango wa kudhibiti maeneo yaliyodhibitiwa na jeshi la M23. Amesema ya kwamba Kamanyola siyo tatizo na Katogota, lakini amesema ya kwamba wataanzia Bukavu, wauteke mji wa Bukavu, baadaye watateka Kamanyola na Katogota. Yeye amesema ya kwamba na vikosi vyake wako Nyangezi. Amesema ya kwamba mji huu wa Bukavu siku za karibu hapa usoni ataweza kuteka mji huu wa Bukavu na kutoa kwenye mikono ya waasi wa M23, ambapo alielezea pia wataendelea hadi Goma wauteke mji huu uliotekwa na waasi wa M23. Kwa sasa amesema ya kwamba na hayo yote hawatateka miji hii kupitia maongezi ama negotiations, bali ameweza kusema ya kwamba risasi ndiyo jibu ambayo watakayoitumia ili waweze kuteka maeneo haya ambayo imeweza kudhibitiwa na waasi wa M23 na Twirwaneho. Amesema ya kwamba pia bila shaka yeye mwenyewe ataweza kumshika Corneille Nangaa na kumleta akiwa mzima, akiwa amemteka nyara. Huyu ni Jenerali Jemadari Igwe ameweza kutangaza hayo. Rais Felix Tshisekedi kwa mkutano na baraza la vijana ambalo wale waliochaguliwa kama viongozi aliwaambia kwamba ni vizuri waweze kusimama imara wakati huu mgumu. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.